Tuelekee katika mashinani ya Molo ambapo polisi huko wanachunguza sababu ya watu ama mtazamaji wangu, polisi huko wanachunguza sababu ya watu fulani kukata miti iliyokuwa katika maeneo ya makaburi ambayo pia ni kinyume cha sheria. Wakazi hao walipandwa na hasira na ghadhabu baada ya wavamizi hao kukata miti hiyo, huku lawama zikimwendea mmoja wa maafisa wa kaunti ndogo ya Molo. Jimson Ndung'u anaarifu.
Ukataji wa miti kwenye kaburi hili umewaacha wakazi wa eneo hili wakiwa wamejawa na ghadhabu, huku wakiitaka serikali kuwachukulia hatua kali waliohusika.
Sasa ninataka kumwambia Governor Susan, mimi ni mtu wako, lakini hivi mnapeleka Molo sasa hivi ya kwamba hata kaburi mnatukatia miti ambayo tumepanda, na sisi ambao tunapanda hizi miti mtuhitaji wakati mnavuna. Tafadhali kuja hapa Molo kesho.
Pia wameharibu miti ambayo inaitwa bottle brush. Bottle brush ambayo kama watu hawana hema hapa huwa wanakuja kujizuia kivuli hapa, which means wame disadvantage hawa watu, na sidhani kama watu hapa wale ambao wanaga hema watakuwa wakijizuia wapi pia jua.
Siku ya leo hatujafurahi hata kidogo. Tumekuja hapa kwa makaburi ya Molo tukakuta kuna watu wanakata miti. Tulipochunguza tukasikia kwamba wameuzua hii miti na mtu ambaye anafanya kazi kwa County Government of Nakuru, na amefanya vibaya sana, kwa sababu hiyo ni kuoneshana ya kwamba ako na tumbo lisiloshiba, ako na tamaa mbaya sana ya pesa. Anakata miti ambayo inasaidia watu hapa wakati wa mazishi, wale ambao hawana hama wanatumia hizi miti kujikinga jua.
Na hii si jambo la kwanza limefanyika katika hii cemetery yetu ambayo ni ya kuudhi watu ya Molo. Kuna wakati kulikuwa na watu walikuwa wameingia pale, wame-encroach pale katika pale pande ya chini, na wakati wali encroach walianza kukua wakulima katika cemetery. Mimi wakati nimeingia nikiwa MCA, tukapigana vita kubwa sana na watu huku hivi hadi tukaweza kusalvage hiyo shamba ikarudi ikakuwa ni ya cemetery. Kwa hivyo Madam Governor, chukulia watu yako hatua kali. Na kama venye nimesema, samaki huoza kutoka juu. Sub county ya Molo imeoza kutoka juu. Services hapa hivi hakuna service ambazo zinapatianwa. Watu ya Molo wanaumia. Mambo ya mataa zimeharibika, drainages zimeharibika. Sasa unakuta vitu kama hizi ambazo si za kusaidia mwananchi wa kawaida ama mwananchi wa Molo ndizo zinafanyika. Sasa unajiuliza ni services wanastahili kupatiana ama ni kuharibu mali ya umma.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.